Karibu sana mtazamaji, sasa ni wakati wa kuangazia yaliyojiri viwanjani. Wachezaji watakaoshiriki michezo ya Olimpiki ya mjini Tokyo mwaka 2021 wanatumai kuwa serikali itawakubalia kurejea uwanjani baada ya kupokea chanjo dhidi ya COVID-19 siku chache zilizopita. Ferdinand Omanyala ni mmoja wao na anatusimulia safari yake ya michezo na changamoto anazopitia kama wachezaji.
That all sporting activities are hereby suspended. Similarly, operations of sporting and recreational facilities, including members' clubs, are suspended until it is otherwise directed.
Tarehe 26 mwezi wa tatu mwaka huu, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kanuni mpya za kudhibiti janga la COVID-19, na mojawapo ya kanuni hizo ni kusitishwa kwa shughuli zote za michezo humu nchini. Agizo hilo halikuwavunja moyo wachezaji peke yao, bali pia mashirika mbalimbali yalipata pigo kutokana na taarifa hiyo.
So the lockdown, we as a company, we just have to comply. And in as much as we would like the sporting activities to continue, we have no choice but to support the government because it does not make sense to have sporting activities at the expense of the health of the health of the nation.
Wiki mbili baadaye, wachezaji na makocha ambao watashiriki michezo ya Olimpiki mjini Tokyo mwaka huu walibuni mbinu mpya za kuanza kujiandaa kwa mashindano hayo, huku wakitumai serikali italegeza kamba na kurejesha michezo humu nchini. Ferdinand Omanyala ambaye anashiriki mbio za mita 100 na ambaye anashikilia rekodi ya mbio hizo humu nchini alipokea taarifa hizo akiwa nchini Nigeria kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya Grand Prix.
I started playing rugby a little bit, and then I found a friend who told me I'm too fast for the guys in the field, so I should try and go for athletics. So from there I started doing strength training and more of sprint training, because now I had found my coach in Nakuru. From there, so we started just training and seeing how things would work.
So we signed Ferdi about 5-6 weeks ago, and obviously he's been running well, and he got invited to Nigeria last week to run in the Grand Prix, and the sponsor for his flight sort of pulled out the last minute, and so that's when we came in just to make sure that he could get there and run his race.
Kwa sasa matumaini ya kila mchezaji ni kuwa serikali itasikia kilio chao na kurejesha shughuli za michezo nchini. Daniel Mwendwa, Darubini Spoti.